Simba tukaandika nani jezi yetu kwamba Visit Tanzania kwenye kimataifa, lakini wale wenzetu wangeandika Visit Tanzania saizi aibu, kwa sababu kule walipokwenda hawatarudi mchana, watarudi usiku wa manane, kwa sababu mchana wataona aibu.
Nawe nami
Ninachosema wacha inyeshe tuone panapovuja, ninamaanisha hivi:
Pumba na mchele zitajichambua.
kuna mtu anaondoka hapo kesho kutwa, wanafukuza kocha kesho kutwa tu. Tukimaliza tu tamasha la Simba Day, watu wanafukuza kocha, utafikiri sisi tumecheza nao.
Jambo limeonekana, jambo liko wazi, kujisemea Justini Mwakitalima, ukipenda unamwita wacha inyeshe tuone panapovuja. Ndo huyu Justini Mwakitalima, mzee wa acha inyeshe. Ehe, jambo leo linakamilika hivi, lakini kabla hapo kwanza faida, hebu tupigie ile Tanzania hakuna kama Simba kidogo, watu tuburudike kabla ya kuendelea. Hey, tupigie ile Tanzania hakuna kama Simba, anayobisha aseme.
Hapo ndio kweli.
Hey, tupigie ile kwanza. Hakuna kama Simba, hakuna kama Simba. Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani.
Hatari.
Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, mama, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba. Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Hakuna kama Simba, hakuna kama Simba.
Jambo letu linazidi kufana tu. Hii ndio Simba, timu ya wenye wao na Mungu, sisi wao na watu, sisi tuna Mungu.
Hii ndio Simba, lakini
Na sasa
Twende baba.
hii ndio Simba, na Simba kama mnavyoiona katika hapa Tanzania haifanani na timu yoyote ile. Ndio maana Simba tukaandika nani jezi yetu kwamba Visit Tanzania kwenye kimataifa, lakini wale wenzetu wangeandika Visit Tanzania saizi aibu, kwa sababu kule walipokwenda hawatarudi mchana, watarudi usiku wa manane, kwa sababu mchana wataona aibu.
nawe nami
Safari yao ya kwanza na ndo imekwisha pale pale.
naam,
Uhakika wa kwisha kwa ile safari inakwisha pale pale.
ndio
Ni bebe, tumembeba lakini hajaweza kufanya chochote. Habebeki.
Mpira sio kabila.
Naam.
Kabila huwezi kubadilisha. Wewe uliyevaa jezi lako lililojaa misukule, njoo huku.
Hata dini wanabadilisha.
Unajua kuna mtu alichukua jezi hii akaweka hapa nyanya, akaweka kitunguu, akaweka binzari. Hile alikuwa anatutengenezea pira minyamanyama. Alikuwa anajua kwamba anaweka viungo hivi ni kwa ajili ya pira minyamanyama. Biliani huwezi ukatengeneza hivi hivi. Kwa hiyo nakuomba njoo na wewe vua jezi, si tunakupa jezi original, alafu tunaichafua, tunakupa jezi nyingine. Mpira pesa, mpira mipango. Watu wamekodi ndege wamekwenda, tunajua wanataka warudi usiku, tutawasubirini mitaani kwenu, sawa? Tutawasubirini. Uzuri wa tarehe 19 zima TV, njoo kwa Mkapa, sawa? Ukija pale kwa Mkapa tunasherekea sherehe hizi mbili. Kuna lijitu linakufa Nigeria,
Ndio.
alafu sisi tunaendelea na Simba Day. Mwanaume anacheza mwezi wa 10 na wenye wanaojua mpira vilabu hivyo. Ila niseme hivi, sisi hatuna shida. Huwezi kunywa chai asubuhi, umeshindwa kunywa chai asubuhi, utakunywa mchana? Hauwezi. Kwa hiyo wewe vumilia, hatukubebi tena, hatumbebi mtu. Sasa hivi tukutane kwa mzee Mkapa, tunapiga, tukutane tarehe 25, linakufa jitu, sisi tunaendelea na yetu. Mpira pesa, mpira mipango.
Acha mvua inyeshe tuone
Wacha inyeshe tuone panapovuja. Ninachosema wacha inyeshe tuone panapovuja, ninamaanisha hivi:
Pumba na mchele zitajichambua.
kuna mtu anaondoka hapo kesho kutwa, wanafukuza kocha kesho kutwa tu.
Tukimaliza tu tamasha la Simba Day, watu wanafukuza kocha, utafikiri sisi tumecheza nao, kumbe ni tamasha tu la Simba Day linawafukuza watu. Tutaujaza uwanja. Zima TV, tukutane Lupaso, tukutane Lupaso kwa Mkapa pale. Njoo, ukimwona mwana Simba mwembamba analoya hivi, umenielewa? Ukimwona mwana Simba mwembamba alafu amependeza, ujue huyu amesoma mpaka amekutana na vyuo vingine vimeandikwa the end. Mfano wake ni mama kubwa Barbara Gonzalez, hatari sana.
Babla hatari.
Hebu tusikilize Kigoma faida, hebu twende tukimaliza.